Tufanye kazi kwa moyo mmoja. Hilo nalisisitiza mara mbili, upendo ukawe nguzo katika utendaji wetu wa kazi. Lakini la pili, nidhamu. Najua mmepitia mengi, mpo watu mna experience kubwa kuliko mimi hapa, ila nidhamu kazini ni jambo zuri zaidi. Tukaishi nidhamu, tukaishi viapo vyetu katika utendaji wa kazi, lakini tukafanye kazi kwa bidii bila kuchoka, kila mmoja katika kipande alichopewa. Haipendezi kiongozi anaenda sehemu anakuta kuna uzembe na kuna mtu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia hilo jambo. Basi twendeni tukawajibike kwa uhakika, ili hata tutakapokuja katika maeneo yenu basi kusiwe na maswali mengi. Huwa inaleta ugumu mkubwa unapofika sehemu mtu ameaminiwa, amepewa dhamana, lakini hajatimiza wajibu, alafu anaanza kuhojiwa, ni kitu huwa kinasumbua kidogo. Sasa niwaombe kila mmoja akatimize wajibu wake. Kama ni injinia atimize masuala yake, kama ni mkurugenzi afanye kazi yake, kiongozi yoyote akatimize wajibu. Lakini lingine, uadilifu katika kazi zetu. Tunasimamia miradi, serikali inaleta fedha za miradi. Niwaombe pia kila mmoja kwenye idara yake uadilifu ukawe kipaumbele, ili tuweze kulinda fedha za Watanzania, kodi za wananchi wetu, twende tukazitendee haki. Lakini ushirikiano katika kufanya kazi ni jambo la msingi, na pia tujue sote humu ndani tumeaminiwa. Kuna maelfu mamilioni ya Watanzania ambao wanatamani wapate dhamana. Watu wanaomba ajira wamekosa, lakini sisi Mungu ametupa kibali. Basi dhamana tulizopewa twende tukazitendee haki kweli kweli, tufanye kazi na tujue Mheshimiwa Rais katuamini wote hapa. Mimi siwezi kusema mimi tu ndo nimeteuliwa na rais, hata nyinyi mmeteuliwa na rais, kwa sababu mnafanya kazi ndani ya serikali yake. Kwa kila mmoja hapa anamwakilisha nani? Rais wetu. Twendeni tukafanye kazi vizuri. Sitafurahi, sitapendezwa kuona nagombana na watu na wafokea watu na siwezi kufoka. Naomba twende kwenye mstari. Yaani mimi nikija basi na wenzangu tufurahi kwamba kazi tuliyopewa tumefanya nini? Tumeifanya vizuri.